Ya bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kwa Juma Lokole amekuwa ni mengi baada ya kuposti bwana hii video ya mwanadada Hamisa Mobetto akiwa anaondoka zake kuelekea Morocco kumfata mume wake kipenzi.
Hamisa Mobetto akimfata mumewe.
Juma Lokole amekuja tu na kusema kwamba Hamisa kaondoka zake nchini, kaenda kuanzisha maisha mapya Umangani, kamfuata mume wake Aziz Ki. Bye bye Hamisa, mnayemdai Hamisa Mobetto mtachunda. Yakasa kwamba ndoa yao ni baraka sana kweli, wakati sahihi ukifika shetani na mama mkuu wake wanalia. Kwa sababu kwamba hivi mnaochelewaga airport mna maana gani? Msolalia pamoja uko huko. Yakaja akasema kwamba kwa nini nguo za kulalia? Mteja wangu wa mashuka upo wapi? Kwa sababu kwamba umechelewa kuiona kweli hii habari. Kwa sababu kwamba ila Juma Lokole una pepo yako. Anasema kwamba kutia watu waliomuumizaga kati ya watu waliomuumizaga Hamisa Mobetto na kuwasema vibaya enzi za Diamond Platnumz, wewe uliongoza taifa. Unajisikiaje leo Mungu alivyomuinua Hamisa? Rohoni mwako kipi kinakuumiza kimoyomoyo? Huyu akaja akasema pia kwamba walai kazi aisee. Hivi huwa mnatonywa kwamba mtu fulani muda fulani atafika sehemu fulani. Huyu akaja akasema kwamba hiyo wanaomdai ilikuwa haina ulazima Juma. Huyu akaja akasema haya mliosema Aziz Ki kamuolea sijui nani huko, vipi huko anaenda kufanyaje Umangani? Huyu akaja akasema kumbe ukiwa na hela bwana unaweza kusafiri hadi na pajama. Hamisa akajua kuwanyosha watesi. Ni aibu kupaka mate kama kilainishi kisa changamoto jamani. Huyu akaja akasema kwa nini kumdai ila Juma? Kwa sababu kwamba si ulisema Aziz Ki kamuolea vipi tena? Kwa sababu kwamba huyu dada bwana kagandwa kama ruba, hebu mwacheni jamani. So ndo hivyo.